Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen, amen. Namtukuza Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, yeye ambaye aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja duniani akafa msalabani kwa ajili yetu, akamwaga damu, akatununua kwa damu ya thamani sana, kama damu ya mwana kondoo asiyekuwa na hatia, damu yenye nguvu kuliko damu zote, damu iliyopita damu za wanyama wa aina zote, damu zilizopita damu za kila aina, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, inayovunja kila nila, inayovunja kila agano, inayoteketeza kila madhabahu. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen. Ni siku nyingine tena Bwana ameifanya. Kwa neema zake na kwa baraka zake tumeweza kuingia tena live. Yesu atukuzwe na kuhimidiwa milele. Ingawa nimeingia kwa kuchelewa kidogo kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini Yesu Kristo wa Nazareti ni Bwana na atabaki kuwa Bwana siku zote za maisha ya mwanadamu. Amen. Amina. Tunaendelea na somo letu. Leo tupo kwenye somo la maombi. Usisahau tumejifunza nini maana ya maombi, tumekuja nia au kusudi za maombi. Leo tunaingia kwenye aina za maombi. Amen. Fuatilia hizi video zangu, fuatilia kama mtandao wowote. Ukifuatilia YouTube utanipata, ukifuatilia Facebook utanipata, ukienda TikTok utanipata, ukienda Instagram utanipata, ingawa Instagram mara chache chache sana naweka, lakini Instagram pia utanipata. Amen. Na ukifika Instagram ukibonyeza linki moja kwa moja itakuleta kwenye Facebook. Amen. Amen, amen, amen. Ukifika huko usisahau kufollow, kusubscribe na ku share ili na mtu mwingine ajifunze. Amen. Amen. Kwa sababu tukijifunza mambo kama haya ya msingi yatatusaidia sana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kupiga hatua kiroho. Amen. Tusiwe ni Wakristo ambao tunabaki kwenye level ndogo za kiroho. Tusiwe ni Wakristo ambao tunabaki wachanga kiroho. Tuwe ni Wakristo ambao tunatafuta maarifa, tunatafuta kujifunza, tunakuwa siku baada ya siku, tunakuwa watu wakubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Amen. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho una viwango. Amen. Kwa hiyo tunapopeana vitu nondo nzito nzito kama hizi ni za viwango vya juu, ili na wewe utoke kwenye level ya chini uje kwenye level ya juu. Amen. Ulimwengu wa roho una viwango. Amen. Kama vile elimu ya dunia ilivyokuwa na viwango na ulimwengu wa roho exactly. Hii huwa watu wa nuru hatuelewi, lakini wale watu wa giza wanajua. Watu wa giza wanajua. Mtu anaweza akawa ni mtoto mdogo sana, lakini akawa ni mtu wa kiwango cha juu sana huko kwenye ufalme wake. Akatikisa, akawa anawayumbisha hata watu wakubwa, anawapelekesha kweli kweli, wanamtia na watuma na wapelekesha hivyo, kwa sababu tu ulimwengu wa roho ni viwango. Sasa kama sisi wa nuruni tusipotafuta kuwa na viwango vya juu, tutapataje kupona? Amen. Amina. Kwa hiyo tupo kwenye aina za maombi, tunajifunza vitu vya msingi sana, vitu vya msingi sana. Ukivizingatia hivi vitakusaidia. Amen. Tunampa access Roho Mtakatifu atawale yeye, aongoze yeye, afanye kila kitu yeye, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetufanyia yote na ndio anayetusaidia, ndio anayetufundisha na kutukumbusha. Amen. Tunaenda chapchapu kulingana na muda, kwa sababu muda umeenda sana sana, lakini lengo kwamba tuweze kufanikisha zoezi letu la kujifunza. Amen. Aina za maombi. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kufunga na kuomba. Amen. Kufunga na kuomba. Amen. Hapa kwenye aina ya maombi ya kufunga na kuomba inategemea na kiwango chako.
Kuna wenye uwezo wa kufunga masaa 12, kuna wenye uwezo wa kufunga masaa 24, kuna wenye uwezo wa kufunga masaa 48, kuna wenye uwezo wa kufunga masaa 72, kuna wenye uwezo wa kufunga siku 40 lakini jioni anafungua kidogo. Hivyo kulingana na uwezo wako. Lakini usisahau kwamba maombi yanatupa nguvu ulimwengu wa roho. Ukiwa muombaji unakuwa na nguvu kubwa sana ulimwengu wa roho. Sasa kama ukiwa ni mtu wa kujihurumia, unataka maombi mepesi, maombi malaini, kumbuka ndivyo unavyoshusha kiwango chako cha kiroho. Amen. Kwa sababu kadri unavyokuwa ni mtu wa maombi ya nguvu, maombi sana, ndivyo unavyokuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Hapa nitakuja kufundisha kitu kingine kwamba kumwamini Yesu kunakupa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Yaani kunakupa haki mbele za Mungu, kwamba unaweza kwenda mbele za Mungu. Ukishatoka kwenye kumwamini Yesu, unakuja ukiwa mtii wa neno la Mungu, unaishi kama Yesu anavyotaka, kunakupa mamlaka. Huo utii unakupa mamlaka. Utii wa neno la Mungu, utii wa kufanya kama Yesu alivyoagiza, unakupa mamlaka ulimwengu wa roho. Yaani kila utakachokitamka ulimwengu wa roho kitakuwa. Maombi yanakupa nguvu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu havitengani. Unapata haki kwa kumwamini Yesu, unapata mamlaka ulimwengu wa roho kwa kulitii neno la Mungu, kwa kutii kama Yesu, kuishi kama Yesu alivyoagiza. Unapata nguvu, yaani unakuwa na uweza, unakuwa na nguvu ulimwengu wa roho kwa maombi. Amen. Kwa maombi, nguvu unapata kwa maombi. Amen. Sasa kadri unavyokuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu sana, kwa sababu maombi nimekuambia hatupeleki shida mbele za Mungu. Maombi ni mahusiano yetu sisi na Mungu. Maombi ni yani sisi ni mawasiliano yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo vile unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa na nguvu kubwa sana ulimwengu wa kiroho. Amen. Yaani unakuwa una nguvu sana kwa sababu unakuwa muda wote wewe upo connected na Mungu. Amen. Na nataka nikuhakikishie, ukiwa ni mtu wa maombi sana na unaliishi neno la Mungu, unaishi kama Yesu alivyoagiza, na kama hivyo maana yake mwanzoni umeshamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu atakuja kukaa na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai pachafu. Ukishakuwa una Roho Mtakatifu, Mungu anakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo unakuwa una nguvu za tofauti. Sasa Roho Mtakatifu unamchochea kwa maombi, kwa ile connection, ukaribu, mawasiliano. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa na maombi ya kufunga, maombi ya kufunga yanaleta nguvu sana. Aina zote za maombi hizi zina nguvu, nitaelezea kwa design tofauti. Nimeweka aina 10 za maombi. Amen. Nimeanza na maombi ya kufunga. Kufunga ni ile hali ya kuacha kula, ya kuacha kunywa. Hapa hamna habari ya kwamba sijui unafunga, inategemea lakini na level. Kama nilivyosema, inategemea na level. Sasa kadri unavyokuwa na level ndogo ndivyo utakavyokuwa na nguvu ndogo. Yaani kama vile betri hizi simu tunapozichaji, ukichaji na simu na bet na nini, ukichaji simu na chaji ambayo ina spidi ndogo, yaani itachukua masaa mengi na ingia kidogo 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 kidogo. Lakini ukichaji simu na chaja original, unakuta chaji na chaji faster. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba hapo ni nguvu za ulimwengu, yaani nguvu za kiroho hapo sasa. Umeona? Kama ukiwa ni mtu wa kujihurumia hurumia, ni mtu wa kuwa na maombi machache machache, utakuwa una nguvu chache za ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo maombi ya kufunga ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Maombi ya kufunga ni ya muhimu sana kwa muamini. Maombi ya kufunga ni ya muhimu mno. Tunaposema maombi, kama nilivyosema kwenye video zilizotangulia, hatupeleki, sio kwamba tunapeleka shida zetu tu. Unaruhusiwa kupeleka shida zako, lakini maombi haimaanishi kwamba ni kubeba shida zako na kumpelekea Mungu shida zako tu. Maombi ni mawasiliano na Mungu. Unaweza ukafunga na kuomba kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu, kumpa sifa, kumuhimidi. Amen. Tutaenda kuona kitabu Yesu aliomba. Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, hakula wala hakunywa. Amen. Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, hakula wala hakunywa. Amen. Na alifunga. Na Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Yaani ukisoma Mathayo mpaka zile Injili 4, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, utaona jinsi Yesu alivyokuwa ni mtu wa maombi sana. Yaani alikuwa ni mtu wa maombi sana. Ataenda kuhubiria watu huko, ataenda kulala Mlima wa Mizeituni, atatoka hivi, ataenda Mlima wa Mizeituni, atatoka hapa, atajitenga na wanafunzi wake, ataingia kwenye maombi. Amen. Kama Mkristo maombi ni nguzo. Kama Mkristo maombi ni nguzo ya muamini. Yaani lazima uwe ni mtu wa maombi. Tunajifunza kwa Yesu. Haya maombi nimeandika kulingana na Yesu. Yesu maombi yote niliyoandika aliyafanya, kasoro maombi mawili, hayo ndio niliyoyaongeza, ambayo Yesu hakufanya, ila Agano la Kale alikuwepo. Na nimeyaweka hayo nikiwa na maana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wenzangu wa kanisa la siku za mwisho. Amen. Amina. Tunaendelea. Kwa hiyo maombi, aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba. Tuangalia Luka 4:1-2. Amen. Luka 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Amen. Siku ngapi hizo? 40. Amen. Mathayo 17:21. Mathayo 17 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna vitu havitoki mpaka level fulani ya maombi iwe imefika, mpaka uwe una nguvu kiwango fulani. Amen. Yaani hata kama unaomba, hata kama unafunga, lakini kuna vingine havitoki mpaka kiwango fulani cha maombi. Ndio maana nakwambia kama muamini, kama Mkristo, uwe ni mtu wa maombi ya mara kwa mara, kwa sababu yatakusaidia kufungua milango yako ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kama unataka kuamini, magonjwa mengi watu wanayapata kwenye ndoto. Shida nyingi watu wanapata kwenye ndoto. Unakuta mtu ameota kuna kitu kimemng'ata, akiamka huku akikaa kidogo anaanza kuumwa maradhi ya ajabu. Maana yake ni nini? Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Sasa tunapokuwa ni watu wa maombi, tunafungua milango ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa roho, hata baraka zetu. Kuna watu wana kiwango cha uchumi, bila maombi huwezi kuvuka hicho kiwango. Na kuna level za viwango vya maombi. Yaani kwamba sio unakuwa na maombi tu kidogo hivi ufike level fulani, hapana. Kwa hiyo kunakuwa kunabidi unaongeza speed ya maombi, unaongeza speed ya maombi. Kama ulikuwa speed namba 1, unaenda unakuja unaongeza volume, unaingia speed namba 2, unaenda unaongeza speed namba 3. Hivyo utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Amen. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Mathayo 4:1-2. Mathayo 4:1-2. Amen. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Amen. Hapa mimi nitatoa mfano mmoja. Mimi kama nilivyosema napenda sana maombi. Ni mtu wa utaratibu, yani neema hiyo ya maombi Mungu amenipa. Nina utaratibu wangu na mara zote mimi huwa nakuwa na ratiba yangu special kabisa ya maombi. Mwaka majuzi 2018 unaisha naingia 2019. Nilivyokuwa naingia 2019 nilikuwa na taratibu wangu wa maombi. Nimechukua daftari langu, nimechukua peni. Nikaanza kuandika ninachoomba Mungu anisaidie. Na huwa naanza na ratiba yangu ya maombi kabla sijaanza the list. Wakati naandika mambo yangu, kwa sababu mwaka ule ina maana nilikuwa na ratiba yangu ya maombi, nikaona mimi nimeongeza spidi. Niliongeza spidi kwa kweli kwa akili yangu mimi. Niliona nimeongeza spidi kwa sababu nilikuwa nafunga kwa wiki kiasi fulani, nikaona niongeze kwa wiki hivi. Ile naendelea kuandika, Mara nikapitiwa na usingizi pale pale nikiwa na peni na daftari. Peni na daftari nikapitiwa na usingizi pale nilipokuwa naandika. Nikapata maono ya ajabu sana ile siku. Yaani kwa muda ule nilipata maono ya ajabu sana. Nilipopata yale maono, niliona nilikuwa sehemu. Nitasimulia kwa kifupi kusudi wote tujifunze kwamba ulimwengu wa roho, hata maombi tunayoomba, kumbe kuna wakati inabidi tuongeze viwango ili tupate faida na manufaa ya kile ambacho tunaenda kukikutana nacho mbele. Amen. Ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza sana kuambia kina Petro, kesheni msije mkaingia majaribuni. Petro, umeshindwa kukesha hata saa moja. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Yaani kuna mambo mengine hatuwezi kuyavuka mpaka tuwe tuna nguvu kiwango fulani cha kiroho. Amen. Basi kwa muda ule niko na peni na daftari, ninaandika the list, ninaandika mambo yangu na ratiba yangu ya maombi nimeshaiandika jinsi itakavyokuwa. Nikapata hayo maono. Nilipopata yale maono kwamba nilikuwa sehemu. Nilivyokuwa sehemu, nikaanza spidi nakimbia, namuona Yesu kwa mbele yule. Nakimbia naenda mbele, namkimbilia Yesu. Nakimbia, sio natembea, nakimbia. Lakini katika kukimbia kwangu kuna watu walikuwa wananipinga barabarani. Nakutana na watu wengine wananishika na wapunch, naondoka. Nakutana na watu wengine wanifanya hivi na wapunch. Nasema mimi nimeamua, namkimbilia Yesu, namfuata Yesu yule. Mimi nakimbia naenda kwa Yesu, namtaka Yesu yule. Nyinyi wengine msinicheleweshe, msinifanye hivi, na wapunch na wapunch napita. Nikafika kwenye kituo fulani nikakutana na mabouncer wawili. Nilipokutana na mabouncer wawili, hichi kitu yani nilitafakari kwa kina sana. Nikakutana na mabouncer wawili. Nilipokutana na mabouncer wawili, nikafikiria hawa ningewapunch kama nilivyokuwa na wapunch watu wengine. Nikamwambia niacheni, mimi namfuata Yesu yule pale. Wakaniambia sawa, tunajua, tunaelewa kwamba unasema unamfuata Yesu, kwamba unasema umeamua kumfuata Yesu, lakini tunataka tukuthibitishe, tukuhakikishe, je, umeamua kweli kumfuata huyo Yesu? Nikawajibu kwa ujasiri, mimi nimeamua kumfuata Yesu. Kama mnabisha twendeni, mnataka mnijaribu, mnataka mnijaribu, twendeni mkanijaribu. Wakanichukua wale mabouncer, wakanipeleka sehemu. Walivyonipeleka sehemu, wakanijaribu, walivyonijaribu, walivyojua wao. Wakasema hakika tumeamua, tumejua kwamba umeamua kabisa kwamba wewe unamfuata Yesu. Ikatoka oda kutoka kwa mkubwa wao, muacheni aende kwa sababu kweli ameamua kumfuata Yesu. Wameniachia pale, ninaondoka nakimbia. Naondoka nakimbia. Hapo angalia kitu cha msingi. Oda imetoka niachiwe kwa sababu kweli nimeamua toka ndani ya kilindi cha moyo kwamba nimeamua kumfuata Yesu. Oda imetoka niachiwe, nikaachiwa, nikaendelea na kukimbia naondoka. Wakatokea wengine nyuma wawili, wakaja wakanishika koti, nilikuwa nimevaa koti. Wakanishika koti. Nikaona mambo yasiwe mengi, nikalivua na koti, nikawatupia, nikaondoka zangu. Ile nimeondoka zangu nikafika mahali nikawa nimekaa hapa sasa niko salama, hata Yesu akija muda wote mimi naenda zangu, naenda naye mbinguni. Nikiwa nimekaa pale kuna mtu nilikuwa naye, nikasema ikatokea nikapata chance ya kurudi tena duniani, nitaongeza spidi ya najikuta nipo kitandani. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, Rose mwanangu, kiwango ulichokiweka hicho kwa majaribu yaliyo mbele yako huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Na mimi pale pale nikasema asante Roho Mtakatifu, naongeza spidi kama nilivyosema pale kwenye ulimwengu wa roho. Maana pale nilikuwa ulimwengu wa roho kwamba kama nikipata chance ya kurudi tena duniani nitaongeza spidi ya maombi. Wakati nasema nitaongeza spidi ya nataka kumalizia maombi, nikajikuta nipo kitandani. Kwa hiyo nilichokifanya pale nikaongeza spidi ya maombi. Huwezi ukaamini mwana wa Mungu. Huwezi ukaamini mwana wa Mungu. Nimeongeza spidi ya maombi, nikaomba kwa spidi ile ambayo Roho Mtakatifu ameniongezea. Maana ile aliniongezea Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa sababu mimi nilijiongezea ya kwangu, Roho Mtakatifu akaangalia vita ninayoenda kukutana nayo mbele ni kubwa kuliko kiwango hiki cha maombi nilichokiweka. Kwa hiyo akaniongezea spidi kwamba ukiongeza hapo, ukifika hapa itaenda kuishinda ile nguvu ambayo unaenda kushindana nayo huko unakoenda. Na ndivyo ilivyokuwa. Nimetoka mimi nimetembea katika agano nani ile maombi yale kwa ule mwaka mzima. Toka mwezi wa kwanza mpaka nafika mwezi wa 10 tarehe 25 Mwezi wa 10 tarehe 25 nikarudi Tanzania, maana sikuwa Tanzania. Nimerudi Tanzania. Nimefika huko nimeweka mambo yangu sawa. Mwanzoni mwa 2020 nilikutana na jaribu ambalo kama si Yesu kuwa aliniandaa hivi alivyokuwa ameniandaa, hapa tusingekuwa tunaongea kitu kingine. Lozi ningalikuwa nimekuwa maiti. Nilikuwa nimekufa. Amen. Lakini angalia Roho Mtakatifu alivyo mwema na alivyo mwaminifu. Ndio maana nasema viwango vya maombi inategemea na nini unaenda kukutana nacho mbele. Tukiwa kama Wakristo inatakiwa tujitahidi sana kuwa ni watu wa maombi ya nguvu, si ya kujihurumia hurumia. Amen. Kwa sababu maombi ndio yanayotupa nguvu ulimwengu wa roho. Amen. Nimefika nikakutana na jambo ambalo kwa akili yangu ya kawaida sikuweza kufikiria, sikuweza kuelewa. Ndipo nikakumbuka Roho Mtakatifu alivyoniandaa. Maanake Roho Mtakatifu alikuwa, wakati Roho Mtakatifu ananiandaa mimi, ndivyo na wao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya jaribu. Ni kwamba wamejua kwamba nimeamua kumfuata Yesu hakika, lakini wanataka kunithibitisha kwamba je, kweli umeamua? Umeamua kweli kumfuata Yesu huyo unayesema? Na ndicho ilivyotokea. Na mwisho akatambua kwamba hakika nimeamua, na Lozi nimeamua. Mimi ni mali ya Yesu Kristo pekee. Nilishinda, naam, na zaidi ya kushinda. Amen. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu aliniongezea spidi ya maombi. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maombi tusilete utani. Hata kama unasema kwamba ndo unaanza. Unapoanza sawa, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed. Baadaye utakuja kufungua mambo makubwa ambayo kwa akili ya kawaida au kwa maombi haya madogo madogo usingeweza kufungua. Amen. Amina. Tunaingia aina ya pili ya maombi. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya mkesha. Maombi ya mkesha. Maombi unaacha usingizi. Maombi unaacha kitanda chako. Maombi unaacha, unaweza ukakesha na kanisani, unaweza ukaamua kukesha binafsi, lakini iwe ni maombi ya mkesha. Hapo tunapozungumzia maombi ya mkesha, manake yana masaa kadhaa usiku. Amen. Kwamba unaweza ukaamua kuanza labda saa 4 mpaka saa 10 au mpaka saa 11, inategemea na ratiba yako ya siku inayofuata. Lakini ni lazima yabebe masaa kadhaa. Maombi ya mkesha yanabeba masaa mengi, zaidi ya masaa 5 usiku. Yaani masaa 5 kwenda juu. Hayo ndio yanaitwa maombi ya mkesha. Yaani masaa kuanzia 5 kwenda juu ya usiku. Hayo ndio maombi ya mkesha. Amen. Yaani unaweka kwamba siku fulani naweza nikawa na maombi yangu ya mkesha. Katika maombi yangu ya mkesha nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Aidha nitamsifu Mungu na kumtukuza Mungu, na kusoma neno na kutafakari neno. Au nitakuwa na mahitaji yangu binafsi nitapeleka hivi na hivi. Au nitakuwa na maombi ya vita nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa una ratiba yako uliyojiwekea mwenyewe kwamba maombi yangu ya mkesha haya nitafanya siku fulani au muda fulani. Yaani maombi ya mkesha lakini lazima ni usiku. Amen. Maombi ya mkesha ni usiku. Amen. Tutaangalia Yesu alikesha. Yote haya tunasema tunajifunza kwa Yesu. Yesu alifanya. Amen. Ni maombi yenye nguvu sana. Maombi yenye nguvu. Tunakupa nondo zenye nguvu ambazo zitakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Amen. Luka 6:12-13. Luka 6:12-13. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Amen. Yesu huyo. Yesu aliondoka akaenda mlimani kuomba. Na hii ilikuwa ni desturi yake. Yesu alikuwa anakesha karibia kila siku. Yaani karibia kila siku. Alikuwa ni akimaliza huduma yake anaenda mlimani kwenye maombi. Akimaliza huduma yake anaenda mlimani kwenye maombi. Lakini leo tunataka sisi wa Kristo ambao tunamfuata huyo Kristo tusiombe. Sio kweli. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi, ndugu yangu. Ulimwengu wa roho ni halisi.
The more unaomba zaidi, ndivyo nguvu yako ya kiroho inakuwa kubwa zaidi hivyo. Yaani Roho Mtakatifu kwa sababu anachajiwa na maombi, kuishi maisha matakatifu, kumpendeza Mungu na kuomba. Kuwa maombi ni ule ukaribu wa wewe na Mungu. Amen. Mathayo 26:40-44. Mathayo 26, Mathayo 26:40, 44 hadi 44. Neno la Mungu linasema, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Amen. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaambia tena, akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Amen. Yesu alikesha. Amen. Marko 14:37 hadi 41. Marko 14, Marko 14:37 hadi 41. Neno la Mungu linasema, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simon, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Amen. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha. Saa imekuja, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Amen. Tukiangalia hata Yesu alivyokuwa ameenda kukesha, alikesha, aliomba, aliomba mpaka malaika alikuja kumtia nguvu. Malaika alikuja kumtia nguvu kwamba kikombe hautakinywea, yani hautakikwepa, ni utakinywea tu. Lakini sasa akamtia nguvu kwamba sasa wewe nenda kamalize kazi. Amen. Kwa hiyo maombi yanatupa nguvu. Maombi yanatupa nguvu. Amen. Yaani maombi yanatupa nguvu. Ukiona mtu anakuwa na nguvu ulimwengu wa roho, maana yake ni mtu wa maombi mengi. Amen. Luka 21:36 hadi 37. Luka 21:36 hadi 37. Neno la Mungu linasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Amen. Yesu huyo alikuwa anakesha, na ametuahidi, ndo na ametuambia basi kesheni ninyi kila wakati. Yaani tukeshe kila wakati tukiomba ili tupate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Amen. Tunaenda kuangalia aina nyingine ya tatu ya maombi. Tumeangalia aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kufunga. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya mkesha. Tunaingia aina ya tatu ya maombi ni maombi ya usiku wa manane. Amen. Maombi ya usiku wa manane na maombi ya mkesha yanatofautiana kidogo. Maombi ya mkesha yanakuwa yana masaa mengi usiku. Amen. Maombi ya mkesha ni lazima yawe kuanzia masaa 5 kwenda juu. Kuanzia masaa 5 kwenda juu. Yaani kwa mfano unaanza kuomba kuanzia saa 4, mkesha wako unaanza kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Amen. Au mpaka saa 11, inategemea na ratiba. Yaani kuanzia masaa 5 na kuendelea. Amen. Kwa kadi ya muda wako. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa masaa 5, kwamba ukaanzia saa 4 ukamaliza saa 9, it's okay, kwa sababu ni maombi ya mkesha, umeshabeba masaa mengi. Lakini maombi ya usiku wa manane ni yanabeba masaa machache. Unaweza ukabeba saa 1, masaa 2, inategemea pia na wewe mwenyewe ratiba yako.
Amen. Kwa hiyo haya sio maombi ya mkesha, bali ni maombi ya usiku wa manane. Lakini maombi ya usiku wa manane, angalia maombi ya mkesha unaweza ukaanzia saa 4. Maombi ya mkesha unaweza ukaanzia saa 4, unaweza ukaanzia saa 3, unaweza ukaanzia saa 2:30. Lakini ni nzuri uanzie saa 3, saa 4. Lakini maombi ya usiku wa manane ni lazima uanzie saa 6 kwenda juu. Amen. Ndio tofauti uliopo hapa kati ya maombi ya mkesha na maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane ni lazima uanzie kuanzia saa 6 ya usiku. Yaani saa 6 igote uanze maombi. Hapo ndo maombi ya usiku wa manane. Hapo uombe saa 7, uombe saa 8, uombe saa 9, uombe saa 10, mwisho saa 11. Huwezi kusema unaomba mpaka saa 12 useme kwamba ni maombi ya usiku wa manane, pale ni maombi ya alfajiri. Au ni maombi mengine tena ya alfajiri. Amen. Kwa hiyo maombi ya usiku wa manane yana muda maalum. Yana muda maalum. Muda wa kazi kuanzia saa 6 usiku, saa 7, saa 8. Yaani ninaposema kuanzia saa 6 usiku, sio lazima hiyo saa 6 ndio uanze. Unaweza ukaanza saa 6:30, saa 7, unaweza hata ukaanza saa 8 ukaomba mpaka saa 10, unaweza hata ukaomba ukaamka saa 9, ukaomba saa 9 mpaka saa 10, inategemea na nguvu yako na umepanga nini, yani inategemea na ratiba yako. Lakini uzuri wa maombi ya usiku wa manane usipungue at least angalau saa 1. Amen. Angalau saa 1. Yaani kuanzia saa 1 kwenda juu. Amen. Maombi ya usiku wa manane angalau kuanzia saa 1 kwenda juu. Kwa unaweza kuomba saa 1, unaweza kuomba masaa 2, unaweza kuomba masaa 3, inategemea na unachokiombea na inategemea pia na ratiba yako. Amen. Lakini usisahau lazima yaanzie saa 6 za usiku, ndo usiku wa manane huo tunauita. Kwa hiyo iwe saa 6, iwe saa 7, iwe saa 8, iwe saa 9, iwe saa 10. Nzuri hapa ukiishia mida ya saa 10. Kwa sababu ukiingia saa 11, saa 12, hayo ni maombi ya alfajiri. Amen. Luka 18, Luka 18:7. Luka 18:7. Neno la Mungu linasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu na ni mvumilivu kwao. Amen. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Amen. Matendo 16:25-26. Matendo ya Mitume 16:25-26. Neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya watu vikalegea. Amen. Maombi haya tunayokupa ni maombi yenye nguvu. Yaani ukiwa ni mtu wa kujizoeza kuomba maombi haya, utakuja kuniambia. Yaani utaona milango itakavyokuwa inafunguka, utaona neema itakavyokuwa inatiririka kwenye maisha yako, utaona jinsi nila zinavyofunguka, vifungo vinavyofunguka. Yaani hata ingekuwa ni shaba ya aina gani, yaani vitu vinafunguka katika jina la Yesu. Yaani asikwambie mtu. Yaani haya ni maombi yenye nguvu, tunakupa nondo, maombi yenye nguvu. Amen. Tunaingia aina ya 4 ya maombi, maombi ya kujidhili, maombi ya kujitesa, maombi ya kujidhili. Yaani maombi ya kujidhili, kujidhili ni unyenyekevu, maombi ya unyenyekevu. Unaamua, unaacha kitanda chako, unamwambia Mungu kwa masaa. Kwa mfano unaomba maombi ya kujidhili, alafu unaunganisha labda na usiku wa manane, au maombi ya kujidhili alafu maombi ya mkesha, au maombi ya kujidhili alafu maombi ya kufunga. Yaani kwamba mimi silali kitandani kwangu, nitalala hapa chini, naombea hapa chini, nalala hapa chini. Umeona? Yaani ni maombi ya unyenyekevu, maombi yani sijui nisemaje, ni maombi kama yani unakuta Yesu, angalia, alienda akaanguka kifudifudi, akaomba akalia, akiwa amelala kifudifudi mpaka jasho la damu likamatone kama majasho ya damu likatoka. Amen.
Yote haya Mungu anapenda sana unyenyekevu. Mungu anapenda sana kujishusha. Mungu anapenda sana moyo uliopondeka, moyo ambao unamhitaji Mungu kwa kiwango cha ajabu, kwa sababu ukiangalia Yesu alivyokuwa anazungumza msingi halisi wa maana ya maombi, alivyokuwa anasema usipayuke, anataka maombi yatoke toka kwenye ndani ya kilindi cha moyo wa mtu. Yaani maombi yatoke kilindini, maombi yatoke ndani, maombi yatoke yamaanishe. Hapo nakuta mtu amejilaza chini analia, anamlilia Mungu, anaomba Mungu amsaidie jambo fulani, au anamtukuza Mungu kwa ukuu wake na uweza wake. Anaangalia mambo makubwa mengi ambayo Mungu amemtendea, ambayo anaona kwa akili zake za kawaida asingevuka hapo. Amen. Yaani ni maombi ambayo yanatoka kwenye kilindi cha moyo wa mwanadamu. Amen. Luka 22:44. Luka 22:44. Amen. Luka 22 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikiwa kama matone ya damu yakidondoka chini, yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Amen. Yaani alikuwa katika dhiki, akawa anaomba kwa kulia, anaomba amejilaza chini, anaomba kwa kuugua. Amen. Kwa sababu yupo kwenye dhiki kali. Na ndio maombi, ndio hapa tunaweza tukasema kama ndio tunaingiza hata maombi ya machozi yameingia hapo. Maombi kwenye maombi ya kujidhiri. Mtu anatoa machozi. Kwa sababu huwezi kusema mtu awe analala eti amekula ameshiba tu, hakuna kitu kinachomtesa moyo eti aanze tu kulia tu hivi. No, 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 my dear friend. Maombi yanatoka kwenye kilindi, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo uliosagika vipande vipande. Amen. Na Yesu, Biblia inasema moyo uliopondeka Mungu hatoudharau. Amen. Mathayo 26:39. Mathayo 26:39. Neno la Mungu linasema, Mathayo 26 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Amen. Kwa machozi na kuugua. Amen. Paka matone kama matone ya damu yakatiririka. Amen. Yakatoka. Ujue mtu alikuwa katika kujidhiri. Amen. Amen. Tunaingia aina nyingine ya tano ya maombi. Aina ya tano ya maombi ni maombi ya alfajiri. Maombi ya alfajiri. Amen. Unaweza ukaweka ratiba yako kwamba kabla sijaenda kazini nitakuwa na muda fulani kwa ajili ya maombi. Umeona? Nitakuwa na muda fulani kwa ajili ya maombi. Maombi ya alfajiri. Alfajiri wote tunaijua ni kuanzia saa 11, saa 12, saa 1, inategemea na ratiba yako, lakini huwezi kuniambia saa 2 ni alfajiri. Yaani maana ya tunakuwekea maombi haya kwamba yani ule usingizi ule mtamu ule ambao itakuwa huo ndio umelala ule usingizi mtamu, unaamua kuamka kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana. Amen. Unaamua kuachia kitanda kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Unaamua kutoka pale kitandani wakati ule usingizi ndio unajua usingizi wa alfajiri ulivyo mtamu. Unaamua kuachia ule usingizi kwa ajili ya kuja kuutafuta uso wa Bwana. Amen. Marko 1:36. Marko 1:36. Tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Amen. Marko 1:35. Neno la Mungu linasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Amen. Alfajiri na mapema akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Amen. Maombi ya alfajiri. Alfajiri usingizi ni mtamu, kila mtu anajua. Yaani usingizi wa alfajiri una ladha yake ya tofauti. Sasa unaamua kuacha kitanda chako pale na kwenda kuutafuta uso wa Bwana. Amen.
Namba 6, maombi ya upweke, maombi ya kujitenga. Hata mimi nayapenda sana, ni sehemu yangu ya maisha sana, nayapenda sana maombi ya kujitenga. Amen. Yaani uwe una muda wako binafsi wewe na Mungu. Uwe una muda wako binafsi wewe na Mungu. Yaani usiwe ni mtu wa makundi sana. Usiwe ni mtu wa watu wengi sana. Ukiwa kama muombaji, uwe ni mtu ambaye, lakini atukuzwe Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu akishakuwa amemwekea neema kama vile ambavyo mimi amenipa hiyo neema ya maombi, automatically tu mimi sina marafiki, automatically tu mimi sina makundi, automatically tu sipendi kwenda mahali mahali hivi, automatically tu sipendi kutoka toka, automatically tu sipendi, yani sipendi mchangamano sana. Yani ni toka utoto wangu nilikuwa napenda sana na kazi zangu. Mtoto mdogo sana mimi nilikuwa na kesha sana kanisani. Yaani muda wa kanisani, kama kwa mfano ibada inaanza labda saa 4, mimi saa 2 au saa 1 na madakika nipo kanisani peke yangu, hakuna hata mtu, niko peke yangu, nimekaa zangu pale. Alafu mtu akiniuliza unawahi kanisani kufanya nini? Naenda kuongea na Yesu. Yaani napenda kujitenga, upweke, kukaa mwenyewe, napenda sana. Hii ni aina ya maombi. Hii ni aina ya maombi, kwa sababu ukiwa umekaa peke yako hakuna mtu ambaye atakuja kukusemesha. Yaani ule muda utautumia kutafakari neno la Mungu, kumtafakari Mungu, kuongea na Mungu, kufanya hivi. Umeona? Kwa hiyo yani si kila muda unakuwa sawa, kwa sababu saizi tuna mambo mengi, unakuwa una muda umeenda kufanya kushirikiana na watu, lakini make sure unakuwa una muda wako binafsi wa kuchochea kiroho chako wewe na Mungu tu. Yaani ni wewe na Mungu, kwa sababu sasa kwa mfano muda wote yani uko na watu mnapiga story. Umetoka hapo uko na simu, uko na mitandao. Umetoka hapo upo kwenye TV. Umetoka hapo ujiangalie, umemtafakari Mungu saa ngapi? Umepata ule muda wa kuwa wewe na Mungu tu saa ngapi? Umeona? Kwa hiyo tukuzwe Roho Mtakatifu ambaye wakati mwingine anakuwa anatusaidia yeye mwenyewe kutokana na neema aliyotupa. Amen. Yaani hiyo, na hata kama mtu unakuwa hauna neema hiyo, ndio maana tunaleta na mafundisho kwamba inabidi ujizoeze kuwa na muda peke yako. Peke yako. Yaani hata kama mna maombi ya pamoja, hata kama mna maombi ya familia, hata kama mna maombi ya hivi, lakini yaani usisahau kuwa na muda wako binafsi. Yaani huwa sijui kwa nini nikiwa niko peke yangu huwa najiona kama nazalisha, nakuwa na nguvu kweli kweli. Lakini nikiwa nakaa na watu najiona kama, yaani kwanza naona kama sio, sijafiti, yani sio nani yangu. Amen. Sio tabia yangu. Amen. Kwa hiyo napenda sana kujitenga, kukaa peke yangu. Mtu anaweza kanikuta nimekaa peke yangu kama mkiwa, anafikiri nimekaa peke yangu, lakini no. Yaani mimi hapo ndo napata furaha kubwa mno. Napata utulivu mkubwa. Yaani moyoni mtu angeweza kuniona furaha nilionayo kwa pale nilipokaa peke yangu. Mtu nje atanionea huruma kwamba huyu mbona amekaa peke yake hapa kama yatima fulani, kama mkiwa fulani, kama mnyonge fulani. Yaani utanikuta kama mnyonge. Unaweza kukuta kama nimekaa tu hivi. Unakuta nimekaa. Mimi mara nyingi kwa mfano hata nilikuwa kwenye nchi fulani, ninapoenda kazini, muda wangu wa kuingia kazini ilikuwa ni saa 7 mchana. Natoka nyumbani mapema sana. Mapema sana. Natafuta sehemu nafika nakaa tu peke yangu. Yaani nakaa tu peke yangu mpaka mnapofika muda wangu. Kasoro dakika 5 za kuingia kazini, kwa sababu nakuwa kwenye paki ambayo ni karibu na kazini. Na baki kama dakika 5 kuingia kazini, ndo natoka zangu pale, naenda zangu kazini. Yaani pale nimeomba, kama ni kulia nimelia, kama ni yaani nimefanya mambo mengi sana. Alafu kwa uko na makundi tu ya watu na makundi tu ya watu na makundi tu ya watu. Hauna muda binafsi wewe na Mungu wa kuweza kuongea binafsi wewe na Mungu, wa kuweza kujadili mambo yenu binafsi wewe na Mungu. Mimi Mungu kwangu ni rafiki yangu. Kwa hiyo yani nasema kwamba sijui nisemaje, siwezi kukaa bila. Mathayo 26:36 hadi 38. Mathayo 26:36 hadi 38. 36 hadi 38. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yaani Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Kaondoka akawachukua wanafunzi wote, wameenda mlimani Getsemani. Akafika mahali akawaambia, nyinyi kaeni hapa, mimi nataka niende nikaombe kule. Akatoka hapo akamchukua Petro pamoja na wana wawili wa Zebedayo. Wakaondoka hao wawili, hao watatu, na wenyewe akawaacha sehemu. Akaondoka akaenda mahali peke yake. Yaani kuna mahali, kuna wakati yaani ukiomba, ukiwa umeomba, yaani kwa sababu hata ukimshirikisha mtu hivi, piga hesabu huzuni aliyokuwa nayo Yesu pale, unafikiri Petro alikuwa anaielewa? Hawezi kuielewa hata robo. Hawezi kuelewa. Amen. Kwa hiyo ndio maana inabidi uwe na maombi ya kujitenga, maombi yako binafsi na Mungu. Kama ni kulia na Mungu, ulie na Mungu. Kama ni kuongea na Mungu, ongea na Mungu. Kuna wakati mwingine hata sio kwamba unalia, unapiga naye tu story. Mnakaa tu mnapiga story. Mnajadiliana tu, sasa Mungu, yaani nataka nikwambie kitu. Nimepata mshahara kiasi fulani. Natamani ningefanya hivi na hivi. Sijui hapo unaniambiaje. Yaani kama mtu anaweza kukuona kama utafeel moyo fulani, lakini sasa ndo duniani ndo tumeumbwa tofauti. Ndo tuko hivi. Kwa hiyo uwe na muda wako binafsi wa wewe na Mungu. Amen. Uwe na muda binafsi wewe na Mungu. Utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha. Amen. Luka 22:39-41. Luka 22:39-41. Neno la Mungu linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Amen. Yaani Yesu alipokuwa kwenye wakati wake, anajua anaenda kwenye wakati. Maana kuna wakati. Amen. Kila mtu ana wakati. Sasa huwezi kusema unaanza kushirikisha shirikisha watu. Hakuna atakayeelewa wakati wako. Hakuna atakayeelewa kikombe chako. Hakuna atakayeelewa maumivu yako. Yaani hata kama mtu atajifanya ameelewa, lakini hawezi kuelewa kwa kiwango kile ambacho wewe unaelewa. Unalolipitia unaelewa wewe. Yaani mtu mwingine anaweza kaona kwamba huyu naye nao naona jaribu hili nao. Mbona watu wamepitia mengi kuliko hili? Mbona watu wamefanya hivi? Sasa kwa sababu huo ni mfumo tu wa maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu hawezi kufeel kile ambacho unakifili wewe kwa kiwango kile. Amen. Sasa wewe unayefili kile kwa kiwango kile, inabidi wewe ndio uchukue kwa mzigo huo, kwa uzito huo. Amen. Ndio itakusaidia kuvuka hapo. Amen. Amen. Tunaingia aina nyingine ya maombi. Maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano ya Bwana. Ombeni, omba sana usipate wakina Yuda. Maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano, mnakuwa kama ni watu wawili, watatu, wanne, watano, mmekubaliana kwamba sasa tunamtafuta Mungu, tunafunga kwa ajili ya jambo fulani. Amen. Tunafunga masaa mangapi? Tunafunga siku 3 kavu. Sasa asitokee mtu wa siku ya pili. Siku ya pili akaona da, mambo yasiwe mengi, kwani wananiona huku niliko. Maombi ya mapatano bwana, inabidi watu muwe kweli committed. Amen. Inabidi watu muwe kweli committed. Mnajua mnaombea hiki kwa masaa haya. Amen. Kama mlivyokubaliana, kama mlivyopatana, ndivyo inavyotakiwa iende hivyo. Amen. Na ni kibiblia kabisa. Kama una watu unaoweza kushikamana nao mkono, kushikana nao mkono, mkafanya maombi ya mapatano, ni nzuri sana pia. Amen. Ni nzuri sana pia. Amen. Maombi ya mapatano, kwamba mnaweza kuwa ni watu kama watatu, wanne, watano, inategemea mmekubaliana kwamba tunaombea jambo fulani. Muda ni muda fulani. Kama ni usiku wa manane, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tunaombea jambo fulani. Kwa hiyo hapo wote mnampigiana simu hiyo usiku, mnaamshana, mnaingia kazi kazi. Maana maombi ni kazi kazi. Aisa, napenda sana maombi. Yaani napenda maombi. Maombi napenda. Yaani mimi ninavyofanya maombi, yaani na enjoy. Unajua napenda. Unajua kuna mtu yule ana enjoy kitu. Yaani mimi napenda sana maombi. Amen.
Yaani napenda, yaani toka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Yaani kwanza nisipofanya maombi naona kwanza nawezaje kwa mfano? Siwezi. Amen. Mathayo 18. Mathayo 18 19 hadi 20. Mathayo 18 19 hadi 20. Neno la Mungu linasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Amen. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Amen. Amen. Matendo 1:14. Matendo ya Mitume 1:14. Neno la Mungu linasema, hawa wote waliokuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na ndugu zake. Matendo ya Mitume. Okay. Matendo ya Mitume 1:14, sawa. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen. Yaani hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Pamoja nao walikuwepo wanawake na Mariamu mama yake Yesu naye alikuwepo, maana yake, na ndugu zake Yesu pia walikuwepo. Amen. Yaani walidumu pamoja katika kusali. Yaani walikuwa na maombi ya mapatano ya pamoja. Amen. Tunaenda kuangalia tena aina ya 8 ya maombi. Amen. Maombi haya yote Yesu aliyafanya. Yote haya Yesu aliyafanya. Kasoro ya mapatano ndo alikuwa anaomba na kina Petro. Lakini akamwambia Petro, kesheni hapa muombe, mimi naenda kuomba huko. Ya akajitenga nao bwana. Anapenda sana kujitenga mimi bwana. Maombi na aina ya 8 ya maombi, maombi ya jioni. Amen. Maombi ya jioni. Amen. Marko 6, maombi ya jioni ni maombi ya kawaida naweza nikasema. Sasa ni maombi ya kawaida ambayo watu karibia wote naona hapa ndo huwa tunapaweza sana maombi ya jioni. Kwa sababu kama mtu ukiwa hata maombi ya jioni nayo huna, jamani. Sasa utakuwa yaani maombi ya jioni ni maombi ya, yani jioni ni kuanzia saa ngapi hiyo? Iwe saa 10, iwe saa 11, iwe saa 12, iwe saa 1, iwe saa 2, yote ni jioni hiyo. Amen. Hawezi kuingiza kwenye maombi ya usiku wa manane. Usiku wa manane kama nilivyosema ni kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 6 za usiku. Amen. Na maombi ya labda ya mkesha kuanzia unaweza ukaanza saa 4, alafu lakini ni lazima uende kuanzia masaa 5 kwenda juu. Yaani mkesha lazima utumie masaa kuanzia 5 kwenda juu. Lakini maombi ya usiku wa manane unaweza uanzie saa 1 kwenda juu. Yaani angalau saa 1. Usipende kushuka chini ya saa. Kushuka chini ya saa si nzuri sana kwako kiroho. Amen. Maombi aina yoyote unayoomba, hata kwa mfano ya maombi ya kawaida ambayo ni maombi ya jioni. Maombi ya jioni haya ya kila siku tunamshukuru Mungu kwa siku nzima na hivi. Usitamani sana uwe chini ya saa 1. Usitamani uwe chini ya saa 1 kwa sababu ukiigawa hiyo saa moja, hiyo saa moja ni ndogo sana. Tunaposema maombi haimaanishi kwamba toka hiyo saa moja ndo hiyo dakika ya kwanza umeanza unaomba. Tunaweza ukafanya hivyo, it's okay. Lakini pia hiyo unaweza ukaigawa, ukaabudu, ukasifu na kuabudu katika hilo hilo saa moja. Ukasoma neno katika saa hilo hilo moja, ukapata dakika ambazo ukaongea na Mungu sasa. Amen. Katika hilo saa. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kuingia kwenye maombi chini ya saa moja. Yaani uwe ni mtu wa kuanzia saa 1 kwenda juu. Utaona mafanikio makubwa sana ya kiroho.
kimwili na hata kiroho katika jina la Yesu. Na mimi naamini Yesu atakusaidia sana kwa sababu tumefanya haya, tunaona matokeo. Amen. Tunaona matokeo kimwili na kiroho kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Tunateka vitu ulimwengu wa roho vinakuja kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Marko 6:46 hadi 47. Maombi ya jioni. Hata Yesu aliyafanya haya. Marko 6:46 hadi 47. Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Amen. Marko 6:46 hadi 47. Yes. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Amen. Alikuwa anaenda zake mlimani kuomba. Amen. Mathayo 14:23. Mathayo. Yesu alikuwa anapenda sana kwenda mlimani kuomba. Alikuwa anaweza kuomba maombi ya jioni, akaomba maombi ya usiku, akaomba maombi ya alfajiri, maombi ya mkesha, yote. Yesu yote, maombi ya kufunga yote Yesu ameyafanya. Amen. Mathayo 14:23. Mathayo 14:23. Neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Amen. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwapo huko peke yake. Amen. Amen, amen, amen. Tunaingia aina ya 9. Nimeweka aina 10 za maombi. Tunaingia aina ya 9 ya maombi. Hii aina ya 9 ya maombi na aina ya 10 ya maombi, hapo unaweza usione moja kwa moja kama Yesu alizifanya hizi aina mbili za maombi, lakini zipo katika Biblia na zinafanya kazi sana hata sasa. Amen. Lakini nimeziweka nikiwa na maana. Amina. Kuna kitu nataka tufundishane. Aina ya 9 ya maombi ni maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri. Amen. Maombi ya nadhiri. Haya maombi ya nadhiri yana uzuri wake, yana ubaya wake. Usiwe ni mtu mwepesi sana wa kuweka nadhiri, kwa sababu ukiweka nadhiri mbele za Mungu ni lazima uitangue. Yaani lazima uitimilize. Yani kwa mfano una shida na kazi. Yaani kuna vitu vingine hatuhitaji kutumia nguvu sana. Umeona? Kuna vitu vingine unakubaliana na Mungu, kwa sababu nadhiri ni makubaliano. We na Mungu, mnakubaliana na Mungu. Mungu, mimi nina shida na kazi, lakini ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza, huu mshahara wangu wa kwanza Mungu, mimi mshahara huu nitatoa pesa ya kula na hela ya nauli tu. Hela nyingine itakayobaki unamwambia asilimia. Yaani kwenye nadhiri lazima useme unachotaka kukifanya kwa uhalisia. Kwa mfano unamwambia 80% ya mshahara yote nitafanya hiki kwa ajili yako. 80% ya mshahara nitafanya hiki kwa ajili yako. Mshahara wangu wa kwanza ukinipa kazi. Yaani Mungu ukinipa kazi na ukiwa umemaanisha, hakika Mungu anakupa kazi. Lakini akikupa kazi sasa, usijichanganye. Usijichanganye ukasahau kuitoa ile 80% au likatokea nani, na inategemea kama uliweka open time. Ukijipa muda inakuwa ina faida kwako, kwamba Mungu nitakupa 80%, lakini hujamwambia mshahara wa kwanza. Lakini ukitamka mshahara wa kwanza, hata kama kuna mtu anakaribia kufa, ile pesa lazima ikafanye kile ulichokisema, kwa sababu ukitoka nje ya hapo umemkosea Mungu. Amen. Sasa watu tukiwa kwenye 18 tumekabwa koo 18, ni rahisi, tunapenda sana kumwahidi Mungu mambo mengi. Tunamwahidi Mungu kinisaidia, Mungu kinisaidia mimi nitakutumikia. Yaani Mungu mimi ukinitoa hapa, Mungu ukinitoa hapa mimi nitakutumikia. Mungu ukinitoa hapa mimi nakwambia Mungu maisha yangu yote, yani mimi Mungu wewe, mimi Mungu nitakuishia. Ukitoka hapa umesahau. Lakini unajitafutia shida. Amen. Kila unachomwambia Mungu ukiwa kwenye shida na ukamwahidi kwamba ukinisaidia, ukinitoa hapa nitafanya hiki, kifanye. Amen. Utauona mkono wa Mungu sana maishani mwako. Amen. Maombi ya nadhiri. Usiwe mwepesi sana wa kuweka nadhiri kama unaona huwezi kuitimiza. Ni heri usiweke. Ni heri uombe kawaida tu, usiweke nadhiri. Kwa sababu la sivyo inabidi uje uanze tena kazi ya kuanza kumwomba Mungu msamaha kwamba uliweka nadhiri haukuitangua. Itakuwa ni tanzi kwako. Amen. Hapa utaenda kuangalia Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza. Hii sana tuna maombi ya nadhiri tunayaona sana kwenye agano la kale, sio kwenye agano jipya. Amen. Sasa kwa sababu watu wengi wanafanya bila kujielewa, bila kutambua, mtu akiwa ana shida ni rahisi tu kusema Mungu, Mungu najua mimi Mungu nimekaa miaka yote sina mtoto. Mungu ukinipa mtoto mimi Mungu, huyu mtoto atakuwa ni wa madhabahuni. Huyu mtoto nikwambie Mungu, atafanya kazi yako tu. Unajua Mungu huyu mtoto hata sitakubali aajiriwe, nitakubali afanye kazi yako. Alafu umepata mtoto, kasahau. Mtoto ameendelea kukua, ana akili nzuri darasani, anaendelea kusoma, anaendelea kufanya vizuri. Unaanza kumtafutia chuo. Wakati ulimwambia Mungu hutaki aajiriwe, ulimwambia Mungu akimaliza labda form 6 ataenda kusomea uchungaji na hivi. Haya. Ni afadhali wewe umemwambia mtoto mwenyewe amekataa, mtoto atamalizana na Mungu. Amen. Kwa sababu wewe umeshatoa nadhiri yako, lakini Mungu yeye atajua namna Unajua Mungu ni Mungu Bwana. Anajua yeye anavyofanya mambo yake. Amen. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 19. Amen. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia. Akaweka nadhiri akasema, "E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake, kichwani kamwe." Amen. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ameshaweka wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Kwa hiyo hakutakiwa huyu mtoto kunyolewa kamwe. Sasa mtu mvunja nadhiri akijichanganya akamnyoa, basi ameshatafuta shida. Ndio maana nadhiri ni nzuri, lakini nadhiri inabidi uwe makini sana. Usiwe mwepesi sana wa kuongea kuweka nadhiri ambapo baadaye ikaja ikakugeuka tena ikawa ngumu kuitimiza. Amen. Mwanzo 28, Mwanzo 28 20 hadi 22, mstari wa 20 hadi 22. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Amen. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na ndivyo ilivyokuwa. Huyu mwanamke Hana alitimiza nadhiri yake alipobeba tu mimba akapata mtoto wa kiume. Alipojifungua tu Samueli akiwa na miaka yake miwili tu, ameachishwa tu kunyonya, akasema mambo yasiwe mengi, akampeleka madhabahuni. Akasema, Mungu nilikuambia wa kwako huyo, tumemalizana. Halafu huku Mungu akamfungulia akazaa watoto wengine wengi sana. Amen. Yakobo naye alikuwa anaenda kwa mjomba wake Laban. Anaenda kwa mjomba wake Laban, anamkimbia Esau ambapo amechukua mbaraka wa nani? Mbaraka wa hila. Lakini ndio hivyo ilikuwa imeandikwa.
Umeona? Kwa hiyo amebarikiwa mtu ambaye sio mwenyewe ambaye itakiwa kubarikiwa. Kwa hiyo Esau alikuwa anatafuta kumuua ndugu yake. Kwa hiyo akawa anakimbia, anakimbilia kwa mjomba wake. Kule alikokuwa anaenda huyu alikuwa hajui huko ataenda kufanya nini. Kwa hiyo amekutana na Mungu hapa katikati, akawekeana nadhiri kwamba Mungu ukinisaidia ikiwa hivi na hivi, basi wewe utakuwa ndiwe Mungu wangu. Na ndivyo tunavyomuita mpaka leo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Amen. Waamuzi 11:30 hadi 33. Waamuzi 11:30 hadi 33. Neno la Mungu linasema 30 hadi 33. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Amen. Watumishi wa Mungu tuwe makini sana na nadhiri. Yefta akarudi kutoka kwenye vita huko, Mungu akampigania, aliwapiga kweli wana wa Amoni. Vita akashinda kweli, nakwambia. Ile anarudi akakutana na binti yake wa pekee, ndo ametoka pale mlangoni kuja kumlaki. Yefta alitamani alalue nguo, lakini hana namna, ameweka nadhiri kwa Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu zote. Alimtoa mwanae kama sadaka kuteketezwa. Amen. Binti yake wa pekee, ingawa ilimtesa, lakini yani ilikuwa ni lazima iwe. Na alimwambia binti yake, yani ni lazima nitakutoa kwa sababu niliweka nadhiri kwa Mungu na wewe ndio umekuja kunilaki wa kwanza. Yani haijalishi, haijalishi, haijalishi naumia kiwango gani. Na ni binti mdogo, alikuwa binti mdogo sana huyo binti wa Yefta, lakini akamtoa. Amen. Kwa hiyo nadhiri, usiwe mwepesi sana wa kuweka nadhiri mbele za Mungu, especially nadhiri ngumu ngumu, nzito nzito. Yaani uwe makini sana. Nadhiri zinasaidia sana kwenye maombi, lakini usiwe ni mtu wa kuweka nadhiri sana. Jilinde. Amen. Aina ya 10 ya maombi, maombi ya agano. Amen. Maombi ya agano. Tofauti wa nadhiri na agano. Nadhiri inatenguliwa. Amen. Yaani nikimwambia Mungu kwamba nina shida na kazi, Mungu wangu, ukinipa kazi mshahara wa kwanza wote nitakutolea. Nikipata ule mshahara wote nikamtolea Mungu, nadhiri yangu imeisha, tumemalizana na Mungu. Amen. Lakini maombi ya agano, agano ni kitu kinachodumu milele. Agano ni kitu kinachodumu milele. Agano ni kitu kinachodumu milele. Na atakayevunja agano, shida ipo. Shida ipo. Amen. Na agano, ukiweka agano na Mungu la sana. La sana. Maombi ya agano na Mungu la sana. Kwa sababu Mungu mwenyewe atafuatilia. Mungu mwenyewe atafanya. Mungu mwenyewe atafanya kila kitu, kila kitu. Lakini usije ukajidanganya ukatoka. Kwanza huwezi kutoka kirahisi kwa sababu agano lile litakuwa linakulinda. Hapa sasa, kwa nini nimeongeza haya maombi, aina hizi za maombi ambazo hazifanyiki sana kwenye Agano Jipya, zimefanyika sana Agano la Kale. Nimeweka makusudi. Watu wengi sana hasa kwenye maombi ya agano haya wameyafanya sana, lakini kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawaweki maagano na Mungu, anaweka agano na shetani. Sasa mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, agano lolote linafatana na kitu, linafatana na sadaka. Mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, amepeleka kuku, kuku imechinjwa, wameweka agano. Amepeleka pesa, kaambiwa kaweka kwenye kile kibuyu pale, amefanya agano. Unanielewa? Ndio maana nimeweka makusudi hii aina ya maombi. Amen. Watu wengi hapa wameweka maagano na shetani pasipo wao kujua. Yaani wao walikuwa wanajua wanahangaika tu na maisha, lakini unakuta ili agano aliloliweka linawatesa sana, maishani mwao. Linawatesa sana maishani mwao, kwa sababu agano halifi. Sasa kama uliweka agano na shetani, hilo linakufa, kwa sababu sisi tuna agano la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tuna agano, tuna damu ya agano. Hata kama ulitoa damu ya aina yoyote huko, hata kama iwe ulitoa hata damu ya mzazi wako kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata chochote, hata kama ulitoa agano ya aina yoyote mpaka ukaenda kupata watoto, maana mtoto unayempata kwa mganga wa kienyeji ni mtoto wa agano kutoka kwa shetani. Lakini usimuache hivi unamwangalia, kwa sababu agano hilo usipolivunja kwa kupitia damu ya Yesu, huyo mtoto ujue sio mali ya Mungu, ni mali ya shetani. Angalia hata wewe mwenyewe kama ulienda kwa mganga wa kienyeji ukaweka agano ya aina yoyote, ukapeleka kuku, ukachinja kuku pale, ukapeleka pesa, ukaweka agano, yaani wewe umefanya kwamba wewe ni mali ya huyo shetani. Mpaka utakapoamua kubadilika kuja kulivunja hilo agano kwa kupitia damu ipitayo damu ya agano, damu ya agano zote duniani, ambayo ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ije ivunje maagano haya. Damu ya Yesu inavunja maagano ya aina zote, maagano ya aina zote ulizowahi kuweka kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini hiyo haki uliyoipata na neema uliyoipata ya Yesu kufa pale msalabani, Yesu kumwaga damu pale msalabani, lile ni agano lililopita agano lingine lolote. Amen. Ni agano lililopita agano lingine lolote, kwa sababu agano halifi hivi hivi. Agano halifi hivi hivi. Na ukivunja agano unapata shida. Ndio maana unakuta walioenda kwa waganga wa kienyeji akapewa masharti, maana yake ameingia kwenye agano. Agano ni mapatano katika ulimwengu wa roho, mkataba. Maana ya agano ni mkataba kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wamekubaliana, wamepatana, wamewekeana hilo agano kwamba bwana, mimi nakupa mtoto, sawa, lakini kila mwaka utakuwa unaniletea mbuzi mweusi wa mwaka mmoja, alafu awe ana hivi na hivi na hivi. Alafu unapoingia ndani, unapomleta huyo mbuzi, unatembea kinyume nyume. Alafu yani ndio atukuzwe Yesu aliyetufia msalabani na kutupa agano lipitalo agano zote. Amen. Sasa unakuta mtu atafanya mwaka wa kwanza, atafanya mwaka wa pili, atafanya mwaka wa tatu, baadaye akianza kulega sasa kutimiza lile agano, anaanza kupata madhara. Hata wanaopata mali za masharti, akiambiwa kwamba awe anaoga usiku wa manane saa 12, yani usiku wa manane saa 9 labda tuseme, au saa 10, atoke uwanjani, au avue nguo, au anaoga pale. Lazima, kwa sababu kwenye agano lazima utapewa masharti. Lazima utapewa sharti la kufanya. Umeona? Sasa utakapoanza kushindwa kuanza kutimiza kile kitu, maana yake unaanza kuvunja lile agano, unaanza kupata madhara. Maana yake ni kwamba umejienda kujifungamanisha na hayo maroho. Amen. Lakini yuko Yesu. Hata kama uliweka agano ya aina ipi, hata kama uliweka maagano ya aina gani, ukijitambua tu, ukaamua kumpa Yesu, ukaamua kumpa Yesu maisha, yaani Yesu najua ni mwenye huruma. Agano zote zinavunjwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu Yesu agano lake ndo agano kupita maagano mengine yote. Amen. Lakini Yesu hawezi kuja, yani damu ya Yesu haiwezi kuja kwenye maisha yako bila wewe kuamua. Amen. Yani ulimwengu wa roho unataka maamuzi yako wewe, unataka kujitambua kwako wewe. Amen. Sasa ujifike mahali ujitambue kwamba oh, kweli nilikosea, niliweka maagano. Na maagano yani maagano yanafuatilia. Maagano yanafuatilia, mimi nakwambia. Kama usipoamua kutoka kwenye hayo maagano, kuamua kuvunja hayo maagano, maagano yanafuatilia na yanafuatilia kweli. Yaani yanafuatilia. Amen. Ndio maana unakuta kuna kizazi kilifanyaga maagano labda kizazi sijui cha ngapi, wanaanza kufuatilia mpaka kwa vizazi wengine hata ambao hawajawahi kuwepo, hata harufu yao haikuwepo. Ndio maana watu tukija kwa Yesu unaweza aliweka agano nani? Mkamalizane huko. Mimi sikuwepo, sikushiriki, kwanza yanihusu. Amen. Sikuwepo, sikushiriki, hayanihusu. Amen. Sasa watu wengi hichi kitu hawakielewi.
Wanafikiri kwenda kwa mganga kienyeji, si nienda tu kwa mganga kienyeji mtoto alikuwa anaumwa. Umeenda kuweka agano kwamba wewe na yule mtoto wako wote ni mali ya shetani. Ujue usijue. Ndio maana tunakufumbua macho mapema kabla haijaja ile siku mbaya. Na ndio maana unakuta mtoto kila akiumwa lazima utampeleka kwa mganga. Kila akiumwa lazima utampeleka kwa mganga. Alafu kitu kingine, umepata mtoto, ulikosa watoto kweli, ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Hatujakataa kukosea, kila mtu amekosea. Yaani aliyopita amepita. Wewe anza kujitambua kuanzia sasa kwamba kweli nilienda kwa mganga wa kienyeji nikafanya hiki, nilienda kwa mganga wa kienyeji nikapata hawa watoto nikafanya hivi. Lakini sasa madam nimetambua kwamba kumbe hawa watoto wa kwa mganga wa kienyeji sio wa Mungu na watu wakawa wao wa Mungu mpaka mimi niamue kuwaweka kwa Mungu. Amen. Yaani mtoto uliyempata kwa mganga wa kienyeji, hakuna ufalme unaweza ukatindikana kwamba eti umpate mtoto kwa mganga wa kienyeji alafu awe mtoto wa Mungu. Ndio maana ukitaka unakuwa na vituko vya ajabu. Yaani unakuta mtoto yani ni wa maajabu, yani watoto ni wa maajabu yani. Mbona unamuongoza? Ndio maana hata tulivyokuwa tunasoma shuleni, mtoto akiwa anafanya vituko sana, wanasema wewe mtoto ulipatikana kwa mganga wa kienyeji nini? Maana watu wanajua kwamba mtoto anayefanya vituko vya kupita kiasi huyu ametoka, yani lazima atayafanya huko aliko, yani maroho alionayo ni hayo atakayoyafanya hayo. Na msipokaa sawa, mtoto anaweza akawa mchawi akiwa toka mtoto mdogo sana. Umeona? Tena si ajabu toka tumboni, kwa sababu mganga hawezi kukupa wewe kitu cha maana. Hawezi kukupa kitu cha maana. Yeye ameshaweka, amewekeza hapo, yani amewekeza. Anajua hapo tayari ana roho kadhaa hapo. Shida yote ikitokea utakimbilia kwa mganga. Mtoto akiumwa usimpeleke huyu mtoto popote. Akiumwa hakikisha unamleta hapa. Kwamba ndo mnaenda kuyaninua na kuyaninua hayo maagano. Amen. Agano halifi hivi hivi mpaka lije agano lingine livunje hiyo agano. Amen. Sasa kama ulitokea ukafanya kitu cha aina hiyo pasipo kujua, pasipo kuelewa, kama uliweka agano kwa shetani, umeona? Kama uliweka agano kwa shetani, agano la huyu Yesu Kristo wa Nazareti lina uwezo wa kuja kuvunja kabisa na kuteketeza na kuharibu na kumfungua kabisa huyo mtoto, au kufungua hata we mwenyewe kabisa, na ukawa mali kamili ya Kristo. Amen. Na pia sisi wa kwa Kristo tunaweka agano kuwa mali ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee. Mali ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee, no matter what. Yaani mimi ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani kwamba mimi milki yangu, yaani mimi ni ufalme wa nuru, ni ufalme wa Yesu. Yaani kwamba mimi hata nikikaa hapa, yaani mimi hapa nilipokaa hapa nilipo hapa. Yaani shetani hana fungu wala sehemu kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi hanihusu na wala hana sababu, hana haki ya kunihukumu, hana haki ya kunidai chochote. Hata kama mimi nitakosea mimi, shetani hana haki ya kuniletea no. We kaa pembeni, sikuhusu. Yaani tunaona maana ya agano hapa. Tumeona maana ya agano hapa. Yaani agano kwamba wewe unakuwa ni wa sehemu fulani, alafu officially. Yaani unakuwa ni wa eneo fulani alafu linalotambulikana. Amen. Na ndio maana shetani ukienda kwa mganga wa kienyeji hawezi kukuacha bila agano. Niletee kuku jogoo mweusi, au niletee sijui tetea, sijui jogoo, sijui amefanyaje, aliyebinuka hivi, aliyefanyaje. Yaani lazima kuwekee kitu utapeleka pale. Na ukipeleka pale atakwambia yaani lile ndo agano. Angalia watu waliofanya maagano. Ngoja tuangalie hapa. Amen. Kutoka 24:7-8. Kutoka 24 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano, akakisoma masikioni mwa watu akasema. Akakisoma masikioni mwa watu wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutayatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyiza watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Amen.
Kama kwa Mungu huku watu waliweka agano kwa namna hii, na wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji umepeleka kuku, umechinja damu ile, au ameenda amekuchanja sijui chale, damu ile akachukua akaweka sijui kwenye kidude gani hivi, anaweka sijui kwenye kinini. Oh my dear friend, ni wakati wa kuamka mapema. Amen. Pale ulikuwa unaweka agano. Amen. Hayo ni maombi ya agano. Sasa uliomba kwenye giza, ungekuwa umeomba huku kwenye nuru, ingekuwa ni bora sana kwako, kwa sababu tukiweka maagano huku kwa Mungu wetu, tukiweka agano huku kwa Mungu wetu, hakuna kitu cha kunigusa mimi hivi, kwa sababu milki yangu, yani ufalme wangu unanipigania huku, kwa sababu mimi ni wa eneo fulani officially. Yani mimi ni wa eneo la nuru huku officially. Shetani anajua hana mamlaka na mimi, wala simuhusu, wala yeye hanihusu, hatuhusiani. Hata harufu yake siitaki, hata harufu. Kwa hiyo hawezi kuja kusema kwamba atoke huko, hata kama kwa mfano mmepanda kwenye gari inataka kutokea ajali, hata siku moja hawezi kusema anaweza kunywa damu ya mtu ambayo ina agano na huyu Yesu. Haiwezekani. Amen. Sasa kama uliweka agano, na agano kama nilivyosema, agano linakuwa lina kitu pembeni yake. Kama hivyo umeenda kwa mganga kienyeji na kuku na mbuzi na ng'ombe na nini na hivi, mmechinja damu, mmefanya hivi, yale ni maagano. Watu wajue, watu wasijue, umeweka agano kwamba wewe ni mali ya shetani, kwa sababu ukienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji yoyote anafanya kazi ya shetani, kila mtu anajua. Na ndio maana hata anaenda kwa mganga wa kienyeji anajijua. Haiwezekani mtu amepanda kwenye bodaboda halafu akakutana na kundi kubwa la watu, anaenda kwa mganga wa kienyeji hapo, alafu njia haielewi au amesahau njia, alafu akafika katikati ya umati wa watu akasema, habari zenu wazima, nilikuwa namuulizia mganga fulani yuko hapa, mnamjua? Hey, hamna, hayupo mtu, hayupo. Hayupo. Atatoka, watashuka, watamuita mtu mmoja pembeni, njoo. Atasogea, bwana usituelewe vibaya, lakini usituelewe vibaya, tulikuwa tunamuulizia mganga fulani, lakini usitufikirie vibaya. Maana yake ni nini? Anajua anachokifanya si sahihi, anaenda kwa mtu ambaye si sahihi. Sasa imagine mtu amepanda kwenye bodaboda, anaenda kanisani, alafu aliambiwa labda kanisa liko sehemu fulani, alafu alielewi kuna kundi la watu pale. Unajua atakachokifanya? Yuko juu ya bodaboda tu pale pale. Sasa hizi jamani, tuko tunaulizia kanisa fulani liko hapa. Kwa sababu anajua anachokifanya ni sahihi. Amen. Ni kama vile mtu ambavyo hawezi kuulizia gesti, hawezi kuwa kwenye bodaboda akaulizia kwenye umati wa watu, naulizia gesti fulani, eti kuna gesti fulani naitafuta hapa. Hayupo. Watu wanajua wanachokifanya. Amen. Kwa hiyo kama unajua kabisa unachokifanya kwamba umekosea, make sure unatengeneza. Amen. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa fadhili. Haijalishi ulifanya nini. Nimeongeza maombi mawili, hizi aina mbili za maombi nikiwa na maana sana. Amen. Nitasoma Mwanzo 15. Nikiwa na maana hiyo kwamba watu wanaweka maagano bila kujua. Na mbaya zaidi sasa, hawaweki maagano kwa Mungu, wanaweka maagano kwa shetani. Ni heri ungeweka agano kwa Mungu huku, hili agano kwa Mungu lingekulinda. Amen. Ni heri hata kabla mke wako ana mimba, ukaweka agano kwa mtoto wako huyu akiwa tumboni kwamba Mungu, huyu mtoto wetu ni mali yako Yesu, mtunze wewe, mlee wewe, fanya utakavyoona wewe, mtumie kama chombo, awe ni mali yako. Tunaweka agano, mkatoa na sadaka madhabahuni, mkamkabidhi huyu mtoto kwa Mungu kabla hata hajatoka tumboni. Hili agano litamfuatilia siku zote za maisha yake. Hata akitaka kufanya kosa fulani, anakuta tu hapendi kukosea, hapendi kuwa na marafiki fulani, hapendi kuwa na watu fulani. Mimi marafiki fulani mbona siwaelewelewi? Naona wafanye vitu hivi. Agano linamfuatilia. Amen. Lakini sasa watu badala ya kuweka agano na Mungu wanaenda kuweka agano na shetani pasipo kujua labda, au kama kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kutokujielewa. Sasa wakati umefika, tujitambue, tumrudie Kristo. Amen. Agano la Kristo, damu ya Yesu Kristo inaweza kuvunja maagano yote ambayo yamewekwa chini ya mbingu hii, hata kama we nani ameweka hilo agano, hata iwe ni kwa kusudi gani liliweka hilo agano, Yesu Kristo wa Nazareti kwa damu yake ile aliyomwaga pale Kalvari ina uwezo wa kuvunja kabisa hayo maagano. Amen. Mwanzo 15:1 hadi 21. Mwanzo 15:1 hadi 21. Neno la Mungu linasema, Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Anaota. Ndio maana mimi nawaambia, tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Mambo yote mimi nimesoma kuanzia kitabu cha Mwanzo. Yesu amenipa neema. Nimeifuatilia Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kumbe mambo yote yalikuwa yanatendeka, yote yalikuwa yanatendeka sana ulimwengu wa roho. Ibrahim alipokuwa anaongea na Mungu nyakati zile zote, mimi nilikuwa najua labda Mungu alikuwa anashuka hivi anamwambia Ibrahim, Ibrahim, kantolee mtoto wako Isaka. No, kila kitu alikuwa anakiona kwenye njozi akiwa amelala kwenye ndoto. Nikaja kushangaa na kuchoka sana, hata kumbe Sulemani Mungu alivyomwambia omba lolote utakalo nami nitakufanyia. Nilifikiri kwamba labda alikuwa amekaa tu kwenye jumba lake kama hivi nilivyokaa mimi hapa, alafu ghafla akaanza kusikia tu sauti, Sulemani, Sulemani, omba lolote utakalo. Hapana, alikuwa amelala, alikuwa anaota ndoto. Amen. Alikuwa anaota ndoto. Yaani tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tunakuja kumuona Yusufu. Yusufu alianza kuota ndoto toka akiwa mtoto mdogo sana, kwamba anaota nyota na sijui na mwezi vinamsujudia, pamoja sijui na nini na nini vinamsujudia. Anaota hivi, anaota hivi, anaota hivi. Mwisho wa siku ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hakika nakwambia tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima sasa sisi tujifue kwenye ulimwengu wa roho, tutafute nguvu, tuwe na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, tuwe na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, tuwe na sauti kwenye ulimwengu wa roho, tuwe tuna uwezo wa kufunga na kufungua vitu kwenye ulimwengu wa roho, tuwe tuna uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana Yesu alisema ametupa mamlaka, lolote litakalofungwa duniani litafungwa mbinguni. Maana yake ni nini? Ulimwengu wa roho. Amen. Unaenda kuweka agano kwa mganga wa kienyeji, yaani umeshajikabidhisha wewe na familia yako yote kuwa ni mali ya shetani. Mkaweka na agano, mkachinja na mbuzi, iwe kuku, iwe uliweka hela kwenye kibuyu, iwe alikuchanja chale akaweka kwenye kinini sijui hivi, vyote umeweka agano. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Twende vizuri hapo. Yupo kwenye ndoto. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote kwenye ndoto. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likiwa giza, tazama, tanuri ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirgashi na Myebusi. Amen. Nataka leo nikwambie kitu cha maajabu sana katika maisha ya mwanadamu. Haya yote huyu anaota hivyo. Yupo kwenye ndoto, sio kwamba ni uhalisia. Amelala, anaota, Akaota anafanya yote hayo, akafanya yote hayo, yakatokea yote hayo. Kumbuka hapo hata Ibrahimu hajapata dalili ya kupata mtoto. Sara hajapata dalili ya kupata mimba. Amen. Amen. Mungu anamwambia mambo yatakayotokea miaka mingi. Wataenda utumwani kwa muda wa miaka 400. Uzao wake utaenda utumwani kwa muda wa miaka 400. Hapo huyo mwenyewe anayekuja kuleta ule uzao hata mimba hajatungwa. Ndio nataka ujue ulimwengu wa roho ulivyo. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Ameweka agano. Mimi nataka niwaambie watu kweli. Watu wengi wanaunganishwa uchawi mpaka ni wachawi, hawajijui, wanaona wanaota ndoto tu. Anaona anaota anafanya vitu vya ajabu, anaota anafanya hivi. My dear friend, ulimwengu wa roho ni halisi. Sasa kama kuna maagano yalikuwa yamewekwa yanafuatilia, ni afadhali kurudi kwa Yesu. Yesu aje avunje kwa damu yake hayo maagano yote yaliyotangulia, kwa sababu agano la Yesu hili linavunja agano zote. Amen. Damu ya Yesu inapita damu zote. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ameota, anaambiwa itakuwa hivi, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya miaka mingi Ibrahimu akaja akamzaa Isaka. Alivyomzaa Isaka, Isaka akakua. Baada ya miaka mingi akawazaa wale mapacha wawili ambao ni Esau na Yakobo. Baada ya miaka mingi Esau akakua na Yakobo akakua, wakajibiana urithi. Yakobo akaenda kwa mjomba wake Labani, akakaa kule, akataka kuoa mke, akadhulumiwa, akapewa mke mwingine dada mtu, akafanya tena miaka mingine, akapata na mdogo mtu, akaishi kule, akazaa na watoto. Baada ya miaka mingi akatoka kule, mtu aliyemzaa sasa huyu Yusufu, yule mama Lea, Rahel ndo aliyemzaa Yusufu, akafariki alipokuwa anamzaa Benjamin mdogo wake na Yusufu. Wakaendelea kuishi, ndugu wakamchukia Yusufu, na Yusufu akawa anaota ndoto kwamba sijui yeye mwezi na nyota vitamwangukia sijui na nini. Wakamchukia, wakataka kumuua. Reuben akasema hapana, tusimuue, ni ndugu yetu. Wakatoka hapo akapita wa Ishmaeli, tumuuze hayo tupate hela. Hapo Reuben alikuwa ametoka. Wakauza, kuuza huyu naye wao Ishmaeli wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Kwenda kumuuza kwa Potifa. Umeona mambo yalivyoenda. Hapa Mungu ameongea miaka mingi sana. Wameenda kumuuza Yusufu kwa Potifa. Kwenda kumuuza Yusufu kwa Potifa. Imefika pale amefanya kazi yule Potifa, mke wake akataka kulala na Yusufu. Yusufu akakataa kulala na yule mke wa bosi wake. Akasema siwezi kumkosea Mungu na bwana wangu. Yule mwanamke akamsingizia hata kumbaka, akaenda kufungwa gerezani. Kufungwa gerezani hivi na hivi, Mungu bariki, huku Potifa naye akaotaga mandoto ya ajabu. Kuota masijui ndo Farao akaota mandoto ya ajabu. Kuota mandoto ya ajabu, akatumwa huyu aje amtafsirie, kutafsiria akapandishwa cheo. Akapewa cheo cha waziri mkuu. Kutoka huko njaa ikaingia miaka 7. Njaa imeingia miaka 7, Yakobo akabidi atoke kule na wanae waende wanae waanza wakaanza kununua vyakula Misri. Kwenda kununua vyakula Misri, Yusufu akawatambua ndugu zake. Kuwatambua Yusufu ndugu zake, baadaye akawahurumia, akajitambulisha kwao. Kuwatambulisha kwao, ikabidi amuombe Farao ndugu zake waje waishi utumwa, waishi Misri. Hapo sio watumwa bado. Wameenda kuishi Misri. Kwenda kuishi Misri wakaenjoy muda ule Yusufu yuko madarakani, walienjoy kweli kweli. Yusufu akaja akafa bwana. Amekufa Yusufu sasa, amekufa na yule Farao aliyemjua Yusufu na watu wote waliomjua Yusufu wamekufa, wakaja wasiomjua Yusufu sasa. Ngoma ikaanza sasa. Ndio wakaanza kutesewa hawa. Wakaanza kuonekana kama wanazaliana sana. Kwanza wana minguvu kuliko watu wengine. Wakaanza kufanya hivi, wakaanza kufanya hivi. Haya, wakaanza kuwatesa, wakafanya wao watumwa, mashokoa. Wakawa watumwa wanafanya kazi hivyo, wakateseka kweli kweli. Wakaanza kumlilia Mungu. Kumlilia Mungu, Mungu akawaandalia Mwokozi. Jamani, yani mambo yaliyotoka miaka. Ndio uone ulimwengu wale wanavyofanya kazi katika mambo ya ajabu sana. Ndio mpaka anakuja Musa kwa ajili ya kuja kumuokoa nani. Na angalia Mungu mwenyewe alivyokuwa wa maajabu. Huyo Musa mwenyewe sasa anakuja kuwaokoa wana wa Israeli. Utachoka ukianza kusoma Biblia jamani. Musa amezaliwa na Mwebrania. Alafu kwa sababu walikuwa wameambiwa Waebrania watoto wakizaliwa watupu wauawe. Akatupa kutengenezewa kusafina akatupwa kwenye maji. Mtoto wa Farao akaenda akamchukua akamleta kwenye jumba la Farao. Musa kalelewa kwenye jumba la Farao. Ametoka kwenye jumba la Farao arudi kuwakomboa ndugu zake. Ye, ulimwengu wa roho ni halisi. Amen. Ulimwengu wa roho ni halisi. Na ndivyo ilivyokuwa mpaka wakatoka kule hadi wakaja huku Kanaani. Ingawa walipita safari ndefu, wakapita wakateseka jangwani kwa miaka 40 na hivi na hivi kwa sababu walikuwa na shingo ngumu, lakini mwisho wa siku waliingia Kanaani. Amen.
Kama ilivyokuwa imeandikwa. Kwa ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho sio hadithi. Amen. Kwa hiyo maisha ni tujitambue kwamba it's okay. Nilifanya ujinga, nikafanya makosa haya kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa naamua kukurudia Mungu. Naomba damu yako Yesu ya thamani iweze kuingilia kati, ivunje maagano yote niliyokuwa nimeyaweka kwa kujua au kwa kutokujua. Halafu ukishavunja hayo maagano sasa, weka agano na Mungu sasa kwamba wewe na nyumba yako yote mtamtumikia Bwana milele. Amen. Amina. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awabariki, damu ya Yesu iwatunze, neema ya Kristo iwafunike. Amen. Tumemaliza live kwa siku ya leo. Upendo wa Kristo na amani ya Kristo viwe pamoja nanyi. Amen. Amen. Barikiwe.